Nisikilize wewe, mimi ndo natakiwa kurudi na kitu. Hivyo basi, kama una ndoto ya kuchukua kitu, futa akilini mwako.
Hivi unadhani unaweza kunitisha mimi wewe? Huwezi kunitisha kwa chochote kile. Na kama ukisubutu kumzuru mwanadamu yoyote, adhabu inakufaa.
Mwafrika halisi, nikaniambia twende tukafanye kazi.
Kevin, we Kevin, tulia. Natambua umeshindwa, japokuwa hukupaswa kuwa mwoga.
Mzee, lakini mpaka sasa bado sijakutambua wewe ni nani na kwa nini unanipatia kazi inayohatarisha maisha yangu.
Pindi utakapokamilisha kazi, ndipo nitakueleza ya kwamba mimi ni nani. Kwa sasa hupaswi kuniuliza swali lolote. Jiandae, muda wowote nitakufuata kwa ajili ya kazi.
Mwafrika halisi, nikaniambia twende tukafanye kazi. Mi mwenyewe mtu wa kazi.
Mambo kaka. Kaka nakusalimia. Kaka upo sawa kweli?
Dada.
Mwafrika halisi, nikaniambia twende tukafanye kazi. Mi mwenyewe mtu wa kazi, sina hela niache kazi, siwezi nikaacha kazi.
Familia, ni bora nimekuona. Nimekutana na kitu ambacho sijawahi kukiona kabla.
Umekutana na shetani nini? Maana shetani ndio kiumbe cha kutisha hapa duniani.
Hapana familia, nilikutana na nyoka wa ajabu sana. Nilipojaribu tu kumuua, si akageuka demu mwanangu.
Da, familia. Mimi naona hizi ni hadithi za kufikirika. Yaani nyoka kubadilika na kuwa mtu kweli? Yaani hapo naona unanipiga kitu kizito yani. Sema nini mwanangu? Acha mimi tu niingie zangu ndichi hapo, nikazingatie mitikasi.
Basi haina noma familia, pamoja.
Jose, mambo?
Poa, mzima wewe?
Mi mzima. Samani Jose, natambua unifahamu vizuri, japo mimi nakufahamu wewe. Lengo la kukusimamisha hapa, Ni kukwambia kuwa kuna mgeni ambaye mmempokea nyumbani kwenu. Mgeni huyo si mtu sahihi, namaanisha sio mtu mzuri.
Lakini Rozi, wewe ni mgeni, umetambua vipi kama yeye sio mtu mzuri? Mbona anapata mashaka na hofu juu yako?
Kwa sasa ni mapema sana. Kadiri ya siku zinavyozidi kwenda, utanifahamu siku moja.
Kwa hiyo natakiwa nifanye nini Rozi? Nimfukuze au nifanye nini?
Swadakta. Inatakiwa umfukuze ili atoke hapo. La sivyo atawaletea matatizo makubwa sana. Uwe na siku njema Jose.
Dada, ulikuwa unasemaje?
Kakaangu, samahani. Mimi huu mtaa ni mgeni. Tafadhali kama hautojali, naomba unielekeze duka la dawa mtaa huu.
Basi sawa. Duka la dawa unaiona hii njia? Unanyoka nayo, ukifika pale mkono wa kulia pandisha hivi, kuna gereji ya pikipiki. Alafu juu yake kuna hoteli ndio lilipo hapo hapo.
Haya sawa, asante.
Samahani dada.
Bila samahani.
Hivi ndio ulivyozaliwa au macho yangu tu yananidanganya?
Kaka, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Au basi sawa, safari njema.
Samahani, naweza kusaidia?
Hapana.
Au basi sawa. Unajua ni muda mfupi sana umepita toka tumefahamiana, ila mi navutiwa sana kuwa na wewe. Natamani ungekuwa hata rafiki yangu. Popote utakapotaka kwenda niambie, tunaenda wote, maana mi ni mwenyeji wako.
Basi sawa, nami nimefurahi kupata rafiki mcheshi kama wewe.
Okay, sawa, hata mi nimefurahi kuwa rafiki yako.
Sawa, nami pia nimefurahi, haina shida.
We Jose, kulikoni mbona unatushangaa kiasi hicho? Kuna tatizo kwani?
Hujue nini rafiki yangu? Huyu atakuwa kachoka. Hebu tumpe muda apumzike.
Okay, sawa. Baadaye ukihitaji kwenda sehemu yoyote niambie, tunaenda wote. Mi ngoja niende nyumbani mara moja.
Sawa, haina shida.
Binti, mbona umejiingiza kwenye matatizo yasiyokuhusu? Halafu unajifanya mwema sana.
Hicho kitu unachokitafuta sio mali yako, na nyie mna lengo baya baada ya kukipata hicho kitu. Hivyo basi sitoweza kuliruhusu hili.
Inaonekana unajiamini sana. Sidhani kama unaweza kunizuia mimi.
Hapo alipo anatafuta nini? Inawezekana kweli huyu binti sio mtu mzuri na hana lengo zuri juu yetu.
Ninachokitafuta kipo ndani ya nyumba hii, ila inaonekana kuna zindiko kali sana kiasi kwamba hadi mhusika mwenyewe anipatie. Sasa sina budi kuianza kazi yangu rasmi.
Mwafrika halisi, nikanyambia twende tukafanye kazi. Mi mwenyewe mtu wa kazi, sina hela niache kazi, siwezi nikaacha kazi. Hela sina, kazi sina.
Wewe ni jeuri. Nakupa angalizo. Siku nyingine ukiona ishara hii, jua na kuangamiza kabisa, kwa sababu umeingia kwenye vita isiyokuhusu. Nakupa onyo mara ya pili, achana na mpango ulionao, maana mpango huo utakupeleka kwenye kifo.
Habari yako kijana?
Salama, shikamoo baba.
Marhaba. Kijana wangu, unijui sikujui. Mimi nilikuwa naomba unisaidie shilingi 200 tu.
Sawa baba. Chukua hii hapa itakusaidia.
Hapana, sijasema shilingi 2000. Nataka shilingi 200 tu ndo shida nilionayo.
Haya.
Aha, asante kijana wangu. Asante sana.
Kwa nini unaingilia mipango yangu? Naomba kila mmoja apambane kwa nafasi yake pasipo kuharibiana. Sasa iweje wewe uko bize kuniharibia? Na kuonya kwa hili, kaa mbali.
Mwafrika halisi, nikanyambia twende tukafanye kazi.
Kijana, unakwenda wapi? Rudi, keti hapa. Kijana, muda umewadia. Nimekuja kukuchukua tukaanze kazi rasmi.
Sasa mzee, labda nikwambie ukweli. Mimi toka nizaliwe sijawahi fanya kazi ya kishirikina na ninaiogopa. Halafu isitoshe, kuna binti aliniambia kuwa nikae mbali na hili, la sivyo ataniua.
Huyu binti ninamfahamu. Huyu binti ni mpinzani wangu.
Na kuthibitishia, usiwe na wasiwasi, nitashughulika naye. Jiandae, leo usiku nitakuja kukuchukua tukaanze kazi.
Jose, karibu maji.
Asante. Hebu chukua kitu tukae. Asante sana Anifa. Ila Anifa, ningetamani kufahamu kiundani zaidi. Ila kabla ya yote, utachukua muda gani kuwa na sisi?
Jose bwana, sikiliza Jose. Mimi hapa bado nipo sana. Sina mpango wa kuondoka leo wala kesho. Tena ikibidi naweza kuolewa hapa hapa, maana kuna mtu nampenda.
Mwafrika halisi, nikanyambia twende tukafanye kazi. Ni mwenyewe mtu wa kazi.